Endelea kumwabudu Bwana, endelea kumwabudu Bwana. Ukisikia manung'uniko, rudi kwa Bwana kwamba ninakushukuru kwa sababu wewe ndio Mungu wangu. Ninajua mimi ni mwanadamu kama wanadamu wengine, ninakosea, lakini Bwana uligusa moyo wangu ukaniita.
Ya, najua kabisa ya kwamba wengi sana mnampenda sana huyu mhubiri kwa sababu wengi sana anawaacha sana, mnaishi mnavyotaka. Kama uzinzi unaendelea nao kama kawaida, kama ni ulevi unaendelea nao kama kawaida, kama kutukana unaendelea nako kama kawaida, kama ni uongo unaendelea nao kama kawaida. Ndio maana huyu mhubiri wengi sana mnampenda kwa sababu nyie ni waovu. Yaani MWAKASEGE wengi mnampenda kwa sababu wengi ni waovu na agongi uovu wenu, anawatia moyo ya kwamba mtaenda mbinguni na huko akiwaacha muishi mnavyotaka. Yaani haongei chochote juu ya maisha yako, ila anakuhubiria sisi sio wakamilifu, sisi sio wakamilifu. Yaani wewe mkaribie Mungu kwa maombi. Mungu asikiagi maombi ya wenye dhambi. Mungu asikiagi maombi ya wenye dhambi. Yaani hayo mahubiri unaona kabisa ni kibaraka kwa shetani kumsaidia shetani akupeleke wewe kuzimu bila kujijua. Yaani ni msaidizi wa shetani kuhakikisha wewe unaenda kuzimu kwa gharama yoyote bila wewe kujua. Ndio maana kwa kipande kikubwa mnamtetea sana MWAKASEGE. Sasa alivyojaribu kukosolewa na babangu Mbarikiwa kwa upuzi mwingi, kwa mambo mengi anayoyafanya, anajiita ni mwalimu, ila hatuoni walimu wake akifundisha watu kuacha dhambi, ila anafundisha watu waendelee na uzinzi vile vile, aendelee na ulevi vile vile, waendelee na tabia yao mingi vile vile. Wao ndo kazi yake, anajiita mwalimu MWAKASEGE. Mungu alileta huduma tano. Kuna huduma ya uinjilisti, UNABII, utume, uchungaji na ualimu. Lengo la Mungu kuleta hizo huduma ni kukamilisha watakatifu. Sasa kama alishika kipande cha walimu, mbona nyie anaowahubiria sio watakatifu? Mbona mna tabia nyingi chafu? Mbona ni watu fulani ambao mmechoka kwa kila namna, kwa maisha yenu ya kawaida ya kimwili mmechoka, ni kuvaa makoti makubwa, visuruale vipana, ukiangalia viatu vimeangukia upande. Ni watu fulani ambao mna shida nyingi sana. Ukiingia kwa upande wa kiroho mmechoka, mwelewi, na hata kama anavyohubiria tutaenda mbinguni, hata wewe unajiulizaga, hivi mimi nilivyo nitaenda mbinguni? Mbinguni hautaenda kwa sababu unahubiriwa na MWAKASEGE. Utaenda mbinguni kwa sababu vigezo na masharti umevizingatia. Sasa kamshtaki babangu Mbarikiwa kwa sababu yeye hataki kukosolewa. Yeye MWAKASEGE asikosolewe, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu asikosolewe. Kama kwenye Biblia watu walifanya maovu na maovu yao walivyokosea yakaandikwa, lengo na kusudi tujifunze. Leo hii MWAKASEGE, Martha Mwaipaja hawakosolewi. Wao wamekuwa Mungu hawa? Hawa wamekuwa Mungu hao? Hawa wamekuwa Mungu hao? Hawa sio Mungu hawa, kwa sababu wao hawataki kubadilika. Ndio maana unakuta mihubiri yao anakuambia sisi sio wakamilifu, sisi sio watakatifu. Ukisoma Zaburi 16 16 hapa nikusomee, kwa sababu kuna mihubiri mingi sana unasikia kwa wahubiri ambao wamechoka na wana mpango wa kwenda mbinguni, na nyie mnaowasikia kwa vyote vile mnajua kabisa na hao wanatudanganya tu. Unakuta wengi mnampenda kwa ushabiki. Mimi nampenda MWAKASEGE, kakusaidia nini? Kakusaidia nini? Heshima ya mhubiri ni vile unavyoendelea. Kama unaendelea na midhambi, una magonjwa, una mateso, ni mtu fulani, una maswali yasiyokuwa na majibu, alafu unamsifia MWAKASEGE, ujue wewe kabisa, wewe ni msukule kabisa usiyejielewa, wewe usiyejielewa. Kama unamsifia bado una tabia chafu, una magonjwa, una matatizo, alafu bado unampenda MWAKASEGE, kakusaidia nini kukutoa kwenye shida? Kwa sababu heshima ya mhubiri ni vile unavyoendelea. Heshima ya mhubiri ni wale washirika wake. Automatically sisi ni watoto wabarikiwa. Hata nyie roho zenu zinawashuhudia ya kwamba hao watoto huwezi ukawashuhudia uovu mwingine wowote mtaani, huwezi ukasikia fununu za kwamba ni wazinzi, ni walevi, ni watu fulani ambao wana tabia chafu. Mnatujua kabisa tabia zetu hata mtaani popote tunapoishi ni watu wema sana. Sasa vile tunavyoendelea ndio heshima ya Mbarikiwa. Sasa wewe kama ni mzinzi unampenda MWAKASEGE, wewe ni msukule wake wewe. Wewe ni msukule wake wewe. Wewe ni msukule wake wewe. Sasa nikusomee Zaburi 16 hapa. Hapa eti anamshtaki Mbarikiwa eti kisa ameongea makosa yake. Wewe usiongee makosa, wewe usionye, wewe ni nani?
Wewe unajiita mhubiri mkubwa, uhubiri wako mkubwa, tunataka matokeo yao yanatokea juu ya watoto wako unaowafundisha au unaowahubiria, tuwe tunaona matokeo kabisa vile walivyo maisha yao, tuwe tunaona matokeo kabisa. Sasa nikusomee hapa Zaburi 16 mstari wa 3. Anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, au ndio ninaopendezwa nao. Watakatifu walioko duniani au ndio bora, ndio walioko duniani. Sasa mahubiri ya MWAKASEGE anakuambia hata kama sio mkamilifu, wewe mwendee Mungu kamuombe. Mungu asikilize maombi ya mwenye dhambi. Ukisoma Yohana 9 mstari wa 10, 11 anakuambia Mungu asikilizaji maombi ya wenye dhambi. Ndio maana unavyoomba ukiwa ni mzinzi, ukiwa ni mlevi, unajichosha tu. Wewe hiyo ni mikelele masikioni mwa Mungu. Wewe unapiga mikelele wala hawezi kusikia maombi. Pamoja na kuomba unajikuta kabisa ni mzinzi, unajikuta kabisa uovu wako unaofanya unapelekea kabisa ndoa yako inakusumbua, vitoto vinakusumbua, unajikuta fulani ni mtu fulani ambao umechoka, una maswali usiokuwa na majibu, una msongo wa mawazo, ukilala unabinywa na wachawi usiku, una maondoto, unakimbizwa, eti unampenda MWAKASEGE. Kakusaidia nini? Kakusaidia nini? Najua mtatukana, tukaneni sana, lakini MWAKASEGE ni kibaraka wa shetani. Ni kibaraka wa shetani. Ni kibaraka wa shetani. Semina, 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 semina za vijana, semina ya neno la Mungu. Neno la Mungu, neno la Mungu lilikuja ili kuwatoa watu kwenye maangamizo. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kama watu unaohubiria habari za wokovu hawaokoki, hiyo sio injili. Hayo ni mangumashi, ni injili za kuungaunga tu, ni injili ambazo fulani zimelenga makusudi mabaya, walete mafungu ya 10, ule unemeke. Ndio maana kwa moja mmetajirika, mnatembelea magari ya kifahari, lakini ukiangalia watu wenu wamechoka kwa kila namna. Mathayo hapa 5:48, yeye anasema huwezi ukawa mkamilifu. MWAKASEGE amini ya kwamba hamna wakamilifu. Acha mahubiri ya kishetani ambao kwa sehemu kubwa wahubiri wanayo. Nikusomee 5:48 anasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu alivyo wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tunafanya ibada, tunakusanyika, lengo na kusudi tuonyane, tukemeane. Kama mtu akienda vibaya, akifanya ambaye atakamwangamiza, kwa sababu mtu yoyote anapotenda dhambi ujue matokeo yake, ujue kesho yake itakuwa ni mbaya. Sasa lengo na kusudi la kuja ibadani, tunakuja ibadani kukemeana, kufundishana njia zitakazotufanya tusitende dhambi, kuyakimbia mazingira yote yatakayotufanya tusitende dhambi. Maanake ambavyo utendi dhambi, wewe ni mkamilifu, kwa sababu Mungu atendaji dhambi, na lengo la Mungu alitaka wanadamu tuishi kwa ukamilifu, tuishi kwa utakatifu. Mwanadamu wa kwanza alikuwa ni mtakatifu, lakini vile alivyovurugwa vurugwa, alivyokosea, alisema hapana, hao watu wao wanakusanyika, wanaambiana makosa, wanakemeana, wanaonyana. Manake mtu anavyoonywa, anavyokemewa, akakubali, akajinyenyekesha kwa maombi mengi, automatic atakuwa mkamilifu, atakuwa mtakatifu. Lengo la kusudi ni kuonyana. Sasa mahubiri yenu, mahubiri ya wahubiri hawa wanahubiriana, kesho yako ya kuinuliwa, Mungu atakukumbuka, Mungu atawapiga wabaya wako. Hawa ni mawakala wa shetani, hawa ni wauni sana, hawa ni wauni sana, ni waoni, ni matapeli, wana makusudi mabaya juu ya watu wa Mungu. Ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu alivyo mkamilifu. Wewe utaendaje mbinguni wakati wewe sio mkamilifu? Utaendaje mbinguni wakati wewe sio mtakatifu? Utakatifu mtu anauanzia hapa, ukamilifu unaanzia hapa hapa. Unaanzia hapa hapa. Wewe ni msukule wa shetani wa MWAKASEGE, ndo maana unampenda sana. Lakini hata wewe ukiangalia kwa dalili zozote, kwa hesabu zozote, unaona kabisa tangu umeanza kumsikiza MWAKASEGE hajawahi kukusaidia lolote, ila unampenda kiushabiki. Usimpende mtu kiushabiki. Usimpende mtu kiushabiki. Mpende mtu kwa mambo mengi aliyokutendea, aliyofanya. Automatically utampenda huyu mtu. Utampenda. Tunaposema tunampenda Mbarikiwa, katusaidia. Mimi binafsi nilikuwa najichua, nilikuwa ni mtu ambaye nimechoka, lakini kwa ibada na maombi, kwa maonyo, kwa makemeo, kanifanya hivi nilivyo. Kanifanya hivi nilivyo. Ninaishi kwa raha, na uzima mwingi. Kwa nini simpende? Kwa nini simpende? Sasa wewe unampenda MWAKASEGE kakusaidia nini? Kama sio wewe msukure wa MWAKASEGE. Eti anamshtaki Mbarikiwa. Shitaki, funga YouTube, lakini mtakemewa, mtaonywa na ubaya wenu wote utawekwa hadharani. Kama mnasema kuongea ubaya wenu tutawashushia, jipangeni kushushiwa heshima yote.
Tutaongea uovu wenu hadharani, na automatically nyie wahubiri ni waovu sana, ndio maana mkemei maovu ya watu wenu mnaowaongoza au mnaowafundisha, mnawatiatia moyo, kwa sababu nyie ni wa vibaraka wa shetani.